What's up guys, leo nitakwenda kuonyesha namna ya kufuta object ambazo ulikuwa hutaki ziwepo ni picha. As you can see hapo kwamba kuna mbwa huyo hapo, unaweza kaona huyu wa juu nimemfuta amebaki wa chini, au kama kuna picha yoyote ambayo wewe umeipiga lakini kuna object ambazo huhitaji ziwepo pale. Sasa nitakwenda kuonyesha njia gani ya kuifuta bila kuharibu ile mandhari au bila kuharibu uzuri wa ile picha. Make sure kwamba una stay na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Niite Joseph Leonard. Okay guys, sasa ili kwenda kufuta object au kitu chochote ambacho kipo kwenye picha yako na wewe ulikuwa ukihitaji kiwepo au unahitaji kukitoa, cha kwanza lazima uwe na stable internet, uwe na internet ambayo ina speed au iko stable, aidha kwa kutumia VPN au kwa kutumia mobile data, labda ni Tigo, ni Voda, ni Airtel, yani any kind of data. Sasa hapo utakwenda kufungua browser yako yoyote, aidha Google, Opera Mini, Firefox, any browser. Utaenda kusearch, utaenda kufungua search engine yako. Kama mimi nitakwenda kufungua Google. Kwa ukienda kufungua Google, nitakwenda kusearch Clean Up na AI. Nitaandika clean up AI, clean up AI, then utasearch. Search itakuja kama hizo. Sasa hapa kuna linki nyingi, linki zipo nyingi kweli yani, lakini sasa ya kuchukua au ya muhimu kuchukua ni hii ya kwanza kabisa hapo. Ukiandika Clean Up AI, hii hapa ya kwanza kabisa utakwenda kuigusa. Ukigusa hii link kidogo, pale ipoandikwa Clean Up AI, inafunguka na muonekano kama huu. As you can see, hii ndio website ambayo utakwenda kuitumia, ipo kama hivi. Unaweza ukaona rangi ya kijani nyingi, unaweza ukaona na baadhi ya sample au picha ambazo zimekwisha kutolewa object ambazo zilikuwa hazihitajiki. So as you can see, sasa kama unahitaji labda kutoa picha, kutoa object kwenye picha, lazima uwe na hiyo picha. Either hiyo picha umeidownload au hiyo picha umeipiga wewe. Kwa hiyo wewe utakwenda kuichukua, alafu then utakufungua browser hii. Ukishafungua browser hii, utakwenda kugusa hii option au ile eneo lililoandikwa click here or drag an image file. So utakwenda kupa click hapa. As you can see hapa kuna some example, utakwenda kupa click hapo. Ukipagusa utasubiri kama hivyo, na then itakuleta kwenye storage yako. Kwenye storage yako hapa ndo maana nakwambia kwamba lazima uwe na hiyo picha au hiyo image ambayo umekuwa umedownload kwenye browser, lazima uwe nayo kwenye device yako. So to imagine labda picha ya huyu mwamba hapa yuko na huyu mwanamke wako wawili kama hivyo, na tunahitaji kutoa picha hapa. Hapa tuseme na tunataka tumtoe labda huyu mwamba. Tuseme labda tunataka tumtoe huyu mwamba. Ili kumtoa huyu mwamba, as you can see hapa tumeandikiwa hii hapa kwenye ratio ya 720 to 481, na hii hapa ni ratio ya 800 to 534. Kwa utachagua ratio gani ambayo wewe utakuwa unahitaji kuifuta. Kwa hiyo hapo kuna sehemu pameandikwa continue with SD. Kwa kuna try pro 3 free day au kuna continue SD. Kwa hiyo utakwenda kugusa continue with SD, utakwenda kuigusa. Ukigusa continue with SD hapa utaona kuna option zimetokea, kuna option ya kifutio, kuna option ya brush. Hapa chini kuna alama ya kijani na kuna kama dot katikati. Kwa hiyo hii hapo unaongeza idadi, yani unaongeza ukubwa ile brush yako ambayo ya kitu unachotaka kufuta, na hapo utakuwa unapunguza. Kwa hiyo utaiset kutokana na sehemu ambayo utakuwa unaitaka. Kwa hiyo tumesema muda tumtoe huyu mwamba. Ili kumtoa huyu mwamba utakwenda kuchagua size ya brush yako, na baada ya hapo utaanza kuclick sehemu gani ufute. Kwa hiyo kama ni huyu mwamba tunataka tumfute, utaweka kama hivyo, utamchora. Kama utaona umekosea sehemu unafuta. Kuja kugusa hichi kialama cha kurudi nyuma hichi hapa, undo hichi huku, as in uhakikishe kwamba unafuta kitu ambacho unahitaji, na utapunguza idadi ya brush yako ili ukaweze kwenda kugusa zile sehemu ambazo utakuwa unazihitaji. Utakwenda kupaka rangi zile sehemu zote ambazo unahitaji kuzifuta au zisionekane kwenye hii picha tena. Utazigusa na hakikisha kwamba yani isiwe transparent, bali ifutike kabisa zisionekane kama hivi. Utafuta, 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 yani isionekane kabisa. Ujue kwamba ikionekana kwa mbali pindi umepaka ile rangi, ikionekana kwa mbali, hata ukifuta, ukija kwenye clean ukifuta, inamaanisha hii picha bado Itakuwa inaonekana kwa mbali, lakini ukaipaka ukaikoleza kabisa hivi inamaanisha kwamba ifutike isionekane hata kwa mbali hata kidogo, kama kushawahi kuwepo na kitu kama hicho. So then baada ya kumcover huyu mwanaume au huyu mama, then utakwenda kugusa hapa, kuna option imeandikwa clean. Nakumbusha kwa wewe ambaye huja subscribe, make sure kwamba una subscribe kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku tutakapokuwa tuna upload video mbalimbali. Hii ni channel ambayo huwa ina upload mambo maswali mbalimbali kuhusiana na internet technology, michongo ya pesa na review za vitu mbalimbali. So utakwenda kugusa clean na then utasubiri baada ya muda kidogo, then after sometimes utaweza kuona kwamba hii object ambayo umeikala itatolewa. So then baada ya kutolewa, kwamba inamaanisha utakuwa umetoa ile object ambayo ulikuwa wewe hutaki iwepo. Hapo ukiangalia ile object haipo, ile object imetolewa. So kama ile object imetolewa, inamaanisha kwamba ile object ambayo sisi tulikuwa hatuitaki wameshaitoa. Kwa hiyo ukitaka kuisave hii picha utakuja utagusa huku juu kwenye alama ya kijani, kuna alama ya download, na then utaweza kuweza kuisave picha hii. Na kufikia hapo nitakuwa sina la ziada. Kama itakataa kusave, then unaweza ukaipiga screenshot na then ukacrop ukawa umepata kile kitu ambacho wewe umehitaji. Kwa hiyo kama kitu utakuwa umewekewa picha ambayo ina vitu ambavyo ni transparent, kwa hiyo utafuta, lakini uta make sure kwamba hii brush haiwi kwamba umeikandamiza sana au kwamba umeikoleza sana, hii kufuta vile vimaneno vya juu juu, kwa maana kwamba maneno ambayo ni transparent. So make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii kuendelea kupata update kila siku kutokea kwetu, na pia ikupendeza zaidi una like na pia una share kwa wana. Hashtag ya nguvu tunasema Tech Solutions.